Mimi nimekufahamu kwa muda na nimewahi kushare hii kwamba nimewahi kufanya kazi na wewe, uliniajiri na ulikuwa unanilipa vizuri, so tulikuwa tunapiga story home na nini nini, na kitu ambacho nakifahamu kuhusiana na wewe ni kwamba unafuatilia mambo mengi sana, hasa hasa pia muziki wa nje ya Tanzania. So nataka tuongee kuhusiana na jinsi ambavyo Nigeria umezungumza kuhusiana na Afrobeat, muziki wa Afrika ambao unapendwa Marekani sasa hivi na heshima ambayo ipo, but naona kama wa Nigeria kama wanaila keki zaidi sasa hivi. Angalia kama Burna Boy juzi hapa, Rihanna anasikiliza wimbo wake na wasanii wengine wakubwa wanapenda shirikishwa na Beyonce na nini nini. Hawa jamaa vipi bwana? Mbona kama vile wanazidi kutupiga gap sana.
Yani umeongea point ya msingi sana, na kwa ufuatiliaji wangu mimi nikijaribu kuangalia sisi wa Tanzania sometimes tuna focus kwenye competition between sisi kwa sisi, umeelewa? Yani mtu anaweza akawa anaumiza kichwa ngoma yake ilie zaidi hapa nyumbani, au atafanya fitna ipi, atafanyaje, yani sijui unanielewa, kwa ajili ya market ya nyumbani, wakati kuna keki kubwa sana inakusubiri, umeelewa? Lakini ile keki utaila vipi? Lazima kuna vitu vingi, lazima ujiintroduce kwa sound yako. Umeona, kuwa international si kuimba Kiingereza. Usiniambie kama Burna anaimba Kiingereza.
Yeah, ni my favorite song, lakini nasikiaga tu G-Wagon. What you see ni nini?
Yani ukisikiliza anaimba ile lugha ya kwao kabisa ya Kinigeria. English anatumia ni pidgin.
Yeah.
Umeelewa? So unaona hata hiyo clip ya Rihanna anasema I don't understand the words, but akafika part ya yeah, anasema yeah, I know this part.
Yeah.
You understand? So na anaongea fluent English kabisa, amesoma UK nini nini, so kwamba ajui. Utaona kuna wasanii wengi kina Fally Ipupa tangia tuwajue wamebaki kwenye line yao, anaimba ile ile Lingala nini, lakini bado ukiangalia, ukisema msanii ambaye ana market kubwa kutoka Kongo kwa nje ya Kongo ambao kidogo anapataga yale nomination BET wapi, ni Fally. Yani utawakuta mpaka sometime wa Marekani pale wa Hollywood nini wanamkomentia pale nini. Kwa hiyo unagundua kabisa kwamba okay, lakini sasa kwa wa Nigeria wenzetu, apart from kwamba wana population kubwa na wako wengi overseas, yuko wapi kwenye diaspora wamejazana wengi, so inakuwa easy wao kujisupport, lakini pia their sound, na kama ukigundua kila kitu, niambie hapa hit songs hapa Tanzania ni ngapi zina sound ya Nigeria?
Nyingi.
Ni ngapi dance style ni Nigeria?
Nyingi sana.
So unategemea wale watu wa international wamwangalie Nigeria au wamwangalie nani, mtu ambaye ana copy wa Nigeria?
Kwa nini uhangaike na copy wakati original ipo?
Yes, hatusemi kwamba tuanze kuimba michiriku au nini, labda ndo na bado tuna ile sound yetu naamini ya Bongo Flava, lakini unaweza ukaifanya katika mtindo ambao mtu wa international pia akaenjoy. Sijui unanielewa?
Kabisa.
Yani ukamfanya mtu wa international akaenjoy. Kwa hiyo kuna swala la production, umeelewa? Bado tuna tatizo hilo, ukisikiza beats zetu, yani kuna kitu kinakosekana. Producers, changamoto hiyo nafikiri bado wanayo kubwa, lakini pia kujaribu sasa kutafuta competition sio ya sisi kwa sisi, sijui unanielewa, sio ya sisi kwa sisi, yani kujaribu kuangalia nafanyaje ili niweze kuikamata market ya nje, because kuna mtu mmoja nikutana naye mkubwa sana, umeelewa? Mkubwa, yani hapa nikisema mkubwa anamaanisha ni mkubwa ya nje ya nchi, na yuko kwenye industry na ni CEO wa moja ya hizi nani
Nje ya nchi. Lebo hizi au
TVs. Nikawa najaribu kumdadisi kwa nini siku hizi nominations zile tulizokuwa tunazijua kubwa kubwa haziji nini na nini kwetu na nini na nini.
kwetu.
Akaniambia kwanza kitu kimoja, Kila sound na ngoma akizisikiliza zina sound kama West Africa, kama Nigeria kabisa. Umeona eh? Yani kuna yeye akiziba sikio hili moja anasikia ile nyimbo inalia kama nyimbo nyingine ambayo anaifahamu. Umeona? Kwa hiyo akasema hata ikitokea kwenye nafasi itabidi kwanza wamfikirie yule mwenyekiti original, so yule ambaye anakopi. Unaona? So kuna vitu vingi vinatucost kwenye mambo haya.
Okay.
Tutakuwa tunadanganyana tu hapa. Umeelewa? Tutakuwa tunadanganyana sijui hivi na hivi nini. Yaani kuna vitu vichache siku hizi watu wanajaribu sana kuvifikiria. Kwa maana mtu anashindwa kuelewa, labda mfano mambo ya labda ya trending na nini, nyimbo ikitoka. Unajua watu wakienda kwenye comments zako tu pale, conversation zikiwa zinaendelea wanaijadili jadili nyimbo, automatically YouTube inaipick, inakuwa kwenye trending.
Ina trend.
Unaona, it's not about views, it's not about what. So mtu akishaona vile anaona nyimbo ina trend na imehit na nini na nini, tayari unalizika. Lakini you still have long way to go. Yaani mimi nikiangalia msanii kama Rema kaja juzi tu, lakini ukiangalia mpaka yani unashangaa dogo anaposti kitu, Lil Nas anakuja pale na Lil Nas ana namba za ajabu huko sasa hivi. Yaani unaona da kwa dogo tayari huyu.
Katusua wajuzi tu na alikuja hapa Bongo akapiga kijiji pia.
Imagine. So unaweza kujua kwamba wenzetu ni sound na wamestick kwenye lane yao. Umeelewa? Wanaimba ile ile pidgin, wanaimba nini na nini. Lakini mi sielewagi. Yaani nikiona Mtanzania sasa hivi anaimba I go buy you Ferrari, sijui nini, yani sema okay, inaweza ikawa inafanya kazi kwa upande wake labda na nini, lakini bado naona kama mziki kuna vitu vingi vya kufanyia kazi.
At the end of the day lazima tukubali, lazima tuwe na kitu chetu.
Ya lazima tuwe na kitu chetu, na kuna vitu vingine sasa unashindwa kuongea sana because ndo ile itakuja una lolote, una hate na nini, inabidi ukae tu kimya, uangalie, ufocus na wewe kwenye mambo yako.
Yeah. Okay.
Maana mwisho wa siku mimi pia msanii siwezi nikawa nafanya interview na naongelea tu wasanii wenzangu nini na nini, maana watu watakuuliza na wewe si ufanye unachokifikiria.
Watu wengine. Yeah.
Kwa hiyo wakati na nani na tafakari yale, na mimi naangalia kwamba tunafeli wapi,
Okay.
maybe I should try this, I should try this. Umeelewa? Mimi nachosema zaidi kwenye sound, inaweza ikawa sound fulani iko kwenye trend na nini, lakini yani hautakiwi kukopi sound, ukopi mpaka uimbaji mpaka kila kitu. Ndo that's why tunaonekana tunafanana nao. Unaweza kutumia Nigerian sound because club hizo zinajali hizo sound na nini, lakini bado ukaimba kama Mtanzania,
Yeah.
si unanielewa? Kama East Africa, umeelewa?
Yeah.
Kwa hiyo unaweza uka nani, mfano unaona kama mimi nimekusikizisha kuna sound ya South Africa, lakini bado ukisikia unamsikia huyo Ommy.
Yeah.
Yani unaweza kusema huyu South Africa gani ameimba Kiswahili? Sijui unanielewa? Hiyo ndo mbaya, kusema kuonekana na wewe ni mtu wa kule. Kwa hiyo ukifanya ile ikafanya vizuri, ya pili ikafanya vizuri, automatically unajikuta umekuwa mtumwa wa wale watu.
Angalia Sho Madjozi anavyotumia Kiswahili kwenye ngoma zake. My hits, I mean hit single zake zote zina Kiswahili.
Zina Kiswahili.
Yeah.
Ndio hicho sasa. Umeona? Na nyimbo ni big hit.
Yeah. John Cena.
Ehe, huku umeona? Big hit. Kwa hiyo kuna mahala ambapo tunafeli, lakini kama hatutaki kukubali. Umeona?
Yeah.
Mtu anajali tu kwamba ngoma yangu vipi, ikipita bajaji inalia basi. Lakini kuna hela nyingi tunazikosa au opportunities nyingi tunazikosa kwa sababu hiyo.
Okay. Ommy, hiyo subject najua tunaweza tukaongea masaa hata 5 kwa sababu ni ndefu sana. Tumalizie na hii.
Mfano mdogo nitakupa.
Ehe. Yeah.
Kipindi kile P Square ametoa Beautiful Nyinyi, wali stick kama P Square.
Yeah.
Yeah, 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 mama yeah.
Ricky ndo aliwafuata.
Rick Ross naye ka rap kama Rick Ross kwenye Afrobeat.
Yeah.
Kila mtu alibaki na identity yake.
Sure.
Sijui umenielewa? Kwa hiyo sometimes inabidi tuwe hivyo.
Kwamba sio lazima umemshirikisha labda msanii, umeshirikisha Migos alafu ufanye trap.
Na uanze balade, no. Hiyo haiwezi.
Hamna. Kwanza hauongezei kitu pia wao.
Ni kama Fid Q afanye kazi na Migos aanze kuimba kama Migos.
Haiwezekani.
Ambia bro, hapana bana.
Okay.
Anatakiwa abaki yule yule Fid Q wa kitaolojia, lakini amefanya kazi na Migos. So ndo maana ya collab sasa.
Okay. Wewe unamuongezea hiki na yeye anakuongezea na vingi vinakuwa vipya.